Jana Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Ukiangalia mtandaoni sasa hivi utaona ni posti za Harmonize na Kajala zimerudi kwenye mtandao. Msitumike kufunika maovu, msitumike kufunika maumivu, msitumike kufunika vilio vya wananchi wenu, vilio vya mabosi wenu. Nisikilizeni wanamuziki, nisikilizeni wakina Diamond, nisikilizeni wakina Harmonize, nisikilizeni wakina Nandy, nisikilizeni wakina Gigy Money, nisikilizeni wakina Alikiba, nisikilizeni wakina Rayvanny, kina Zuchu. Hatutaki tuingie kwenye anguko tena lililotokea, hatutaki tuingie tena kwenye matatizo yaliyotokea. Msitumike kuweza kufunika mabaya, msitumike kuendelea kufunika, yani mkatumika kwamba mfanye kiki fulani ili kufunika kitu fulani. Msisubutu, mtaingia kwenye hatia. Damu na vilio vya watu wanaolia kimya kimya ndiyo vitaweza kupotea kwa njia hiyo, lakini ninyi mtakaotumika mtakuwa na dhambi mbele za Mungu. Hapa ninaongea kama mtumishi wa Mungu, naongea sasa kuzungumza na ninyi wanamuziki wenzangu. Ninawaomba sana, kwa sababu kama vilio vya wananchi na Watanzania na watu wa Mungu na kanisa na misikiti vikafunikwa juu juu kwa sababu ya kitu fulani, havikufanyiwa kazi, anguko hilo ambalo litakalokuja mbele ni zaidi ya hili ambalo limetokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu mnaweza mkatumika wanamuziki mkafunika haya yaliyotokea hapa yakapita juu juu bila kufanyiwa kazi, bila kutekelezwa mambo kadha wa kadha. Kuna watu wakafunika haya mambo kwa faida zao yakapita, lakini ninyi mliotumika mkawa na hatia kwenye maisha yenu na watoto wenu. Kwa mimi nawaomba kama mtumishi wa Mungu, ni mwanamuziki mimi mwenyewe nina njaa ya hera, lakini kaeni tukijua kwamba hili ni taifa ambalo tutawaacha watoto wetu kwenye taifa hili, tutakufa, tutawaacha watoto wetu kwenye taifa hili. Tujifunze kupitia hili janga kama mtumishi wa Mungu, msitumike kufanya kufunika maovu katika taifa la Tanzania. Msitumike kwa njia yoyote, usiongwe na mwanasiasa, usiongwe na mkuu yeyote, usiongwe ukafanya kiki ili upate shilingi milioni 1, milioni 2, lakini kuna maelfu ya watu, kuna damu za watu zitapotea. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo mzizingatie sana wanamuziki. Maswali ya haki hayajapata majibu, maumivu ya watu bado yapo, lakini yataanza trending, zitaanza Kajala sijui na nani, Diamond sijui na nani, Gigy sijui na nani, Rayvanny, Harmonize, Alikiba imefanyaje? Na wasii sana, maswali ya haki hayajapata majibu, maumivu ya watu bado hayapo. Ndipo tunapaswa kujiuliza, je, taifa litapona au linasahaulishwa? Kusahaulishwa kwa taifa ni kutengeneza bomu lijalo lenye kutisha zaidi. Ike kulisahaulisha taifa, mnasahaulisha, mnapanda jambo ambalo litatesa watoto. Tufanye kazi za kimziki sababu ndio kazi zetu, lakini msihame kwenye lengo lenye msingi juu ya ujenzi wa taifa na kulirudisha kwenye msingi. Mungu akubariki kwa kupokea wimbo huu wa Neema Imenibeba. Na hakika leo neema imetubeba sisi tulio hai, wengine wamekufa, wengine wamekufa kwenye maandamano, wengine wamekufa kwenye corona, wengine hawajafika hata sikukuu ya Christmas hawajafika. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kutambua kwamba wewe Mungu amekukirimia, amekupa upendeleo. Ndio maana mimi namshukuru kwa kusema kupitia wimbo huu kwamba Mungu asante kwa hii neema, neema yako imenibeba. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe naamini neema ya Mungu imekubeba kwa sababu imekufanya uwepo hai. Haukustahili, lakini umekuwepo hai. Kwa hiyo kama hujautazama wimbo huu, basi unaweza ukaenda kuutazama hapa kwenye chaneli yangu hapa, Neema Imenibeba. Lakini leo ninalo jambo moja ambalo nataka tujaribu kukumbushana kidogo. Naliona linaendelea katika taifa la Tanzania, lakini ni moja ya kujifunza kwa sababu Kadri siku tunavyoendelea kuishi ndivyo tunazidi kujifunza kutokana na muda unavyokwenda. Kabla ya yote, funika macho tuombe. Asante Mungu kwa neema yako, umekuwa pamoja nasi. Tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nina jambo moja ambalo nataka nizungumzie katika kitabu cha Amos 6 mstari wa 5 mpaka 6. Biblia inasema hivi: ole wao wanaocheza na kufurahi bila kujali maumivu ya watu. Taifa la Tanzania limepita kwenye dhoruba, lakini ni hatari sana kama viongozi wa serikali, viongozi wa kidini walio kwenye nafasi nzuri, matajiri, wanamuziki na hata watu mbalimbali ambao wana nafasi zao. Ni hatari sana kuweza kucheza wakati wengine wanalia. Hili ni jambo la hatari na ni jambo la huzuni sana. Ni vizuri sana tunapoona wenzetu wanalia, jirani yako analia, ndugu yako analia, popote pale ulipo, hekima nzuri ni ile kulia pamoja naye. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema lieni na wanaolia. Ni hatari kunyamaza wakati wengine wanalia. Wewe unaenda kufungulia burudani, unaenda kufanya sherehe, unaenda kushangilia mahali, unaenda kwenye mpira. Watanzania tusiwe hivyo. Popote pale ulipo, wewe kama ni mwanadamu, ni mbaya sana kuingia kwenye mambo ya sherehe wakati unaona sehemu kuna msiba. Watanzania tumekuwa na kasumba moja ya kuanza kufanya mambo yale yale wakati wengine wanalia. Taifa limepita kwenye kipindi kigumu. Vilabu vya mpira, inakuwaje vilabu vya mpira mnapanga mechi na kulikuwa na msiba wa kitaifa kabisa ambalo ni janga la kitaifa leo, hata kama kuna mtazamo unaoonekana kana kwamba ni wapingaji wa serikali, lakini kwa sehemu kubwa kuna wapendwa wamepotea, wamepotelewa na watoto wao kwa sehemu kubwa na ndugu zao. Haijalishi wamepotea katika mazingira gani, wamekufa katika mazingira gani, lakini ni jambo la ajabu sana viongozi wa vilabu vya mpira na watu wenye masekta mbalimbali yanayojulikana kwenye jamii, yani kuendelea kufanya tu ni kana kwamba hawajui nini kinaendelea, yani wanajifanya kana kwamba hawajaona, hawajui kinachoendelea katika taifa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana kwa Watanzania, na hii inaendelea kujenga sumu kwa Watanzania. Kwa sababu gani? Inajenga sumu kwa viongozi wa taifa hili la Tanzania. Ndio maana unaanza kuona kwamba kiongozi fulani akifa watu wanafurahia. Rais akiugua watu wanaanza kufurahia kuombea afe. Mbunge akifa watu wanafanya sherehe. Utashangaa posti zinapostiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu viongozi kadha wa kadha wa kiserikali katika taifa la Tanzania, viongozi wa mavilabu vya mpira, viongozi wa makumbi mbalimbali, viongozi wa redio na TV wamekuwepo na desturi ya kujifanya kana kwamba hawaelewi kinachoendelea katika taifa. Yaani wamekuwa katika upande wa viongozi wa watawala, lakini hawataki kuonyesha ushirikiano na jamii, na matokeo yake hii inajenga sumu. Watu wanapokufa, wananchi wanaanza kucheka na kufurahia. Kwa hiyo neno la Mungu linatuzuia kwamba ole wao wanaocheza na kufurahi bila kujali maumivu ya watu. Taifa linapopita kwenye misukosuko kama hii, viongozi wa serikali ni hatari sana kuonyesha burudani, kuonyesha kufurahi, kuonyesha mnaendelea na sherehe, kuonyesha mnaendelea na mipango kadha wa kadha. Nchi zinapopitia dhoruba kama hizi, kwa namna yoyote ile zile dhoruba zimetokea, wanaamua kutangaza maombolezo. Sasa kama viongozi wakubwa wa serikali mnaona maafa yametokea, watu zaidi labda ya 50, tuchukulie tu 50 wamefariki, watu 50 au watu 200 wamefariki, ni nafsi za watu. Kama viongozi wa serikali ni vizuri kusitisha mambo mengine na kuweza kushuka chini na kusema jamani, tumetokewa na jambo fulani, ndugu zetu wameondoka, bila kugusia au kulalia upande gani, wameondoka kwa sababu zipi, ila wameondoka, ndugu zao wako hai, wana huzuni. Yaani unajua hata kama we mama umezaa mtoto wako ni jambazi, akifa unahuzunika.
Mtoto wako akikamatwa kule amepigwa, unahuzunika. Sasa ninyi kama viongozi wa serikali, kwa nini mnatupeleka kwenye sumu ya kuendelea kufurahia, yaani kujenga sumu za kwamba viongozi wanapokufa au watu fulani au chama fulani wa kiongozi wakifa tunaanza kufurahia? Sasa hebu niambie, hii sumu inayopandwa, kwa mfano kama hapo sasa hivi kuna watu ambao wamepandiwa sumu ambao wanaposikia kiongozi au rais mtawala, kwa mfano kama Rais Samia, kuna fununu ambazo zimesikika alikuwa anaumwa. Ukiangalia kwenye social media, unajua ukweli lazima uzungumze. Ni sumu ambayo imeanza kutengenezwa na hao hao viongozi. Ninyi viongozi wa bunge, wa serikali, mawaziri na nini, hamuonyeshi huzuni na mshikamano wakati wa maumivu, na matokeo yake ndo haya. Sasa taarifa zinasikika kwamba Rais Samia anaumwa sijui nani, na siku hizi kuna AI imetengeneza mpaka video zinaonyesha yuko hospitalini. Sasa huku mtandaoni kuna watu wanasema amekufa kweli ili kusudi niende nikafanye sherehe, amekufa kweli ili kusudi niende nikasherekee, nikatafute, nikatumie pesa zangu, nifanye sherehe, nichinje mbuzi. Hii ukiitazama ni kama hali fulani hivi ukaiona kawaida, lakini ni hatari sana katika taifa tulipofikia hapa. Na hii kwa sababu gani? Ni sababu ya viongozi. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja amekufa, ni spika wa bunge, ilianzia hapo, nadhani ni Ndugai kama sikosei, amekufa. Kuna mahala watu walienda kufanya sherehe, kuna mahala watu walienda kushangilia. Sasa kama viongozi, hili mnapolitazama mnalichukuliaje? Leo hii hapa jeshi la polisi wanapokufa, baadhi ya polisi wanapokufa, wananchi wanafurahia. Sasa ninyi kama jeshi la polisi mnafurahia, mnajifikiria vipi? Kwa nini mmetengeneza sumu kwa Watanzania? Wewe kama kiongozi wa polisi, jeshi la polisi, wewe kama kiongozi, nazungumza na kiongozi wa jeshi la polisi Tanzania, hata kama unajitahidi kuelekeza jamii yako, kuelekeza wananchi wako, kukataza kitu fulani, tumia lugha zenye ushawishi na upendo. Usitumie lugha ngumu za kuonyesha kwamba wewe unaonyesha ubabe. Hizi zinakujengea picha mbaya na zinakujengea taswira mbaya kwa wananchi wako na jeshi lako unaloliongoza. Unatengeneza, unachochea hasira ukiwa kama kiongozi. Siku zote nazungumzaga principle ya kiongozi. Kwanza unatakiwa unapoenda kuzungumza public, ujue unazungumza na watu wenye akili ya kati, akili ya juu, akili inaweza ikawa inakuzidi hata wewe, wana psychology. Sasa kama utajitokeza hadharani kiongozi ukaongea tu kwa sababu unataka kuongea kwa yale mamlaka kwamba umepewa oda. Sasa unapopewa oda kama kiongozi labda wa jeshi la polisi, jitahidi unatafuta zile lugha zenye kupoza na kutuliza, lakini unapeleka ujumbe, hata kama ni wa makatazo, hata kama ni wa maonyo, lakini usiende from nowhere. Hautengenezi hata mazingira ya kujua kwamba hawa ninaozungumza nao ni wananchi. Kwa hiyo matokeo yake kama viongozi wa serikali ambao mnatuongoza, mnatutengenezea picha mbaya, na matokeo yake umeugua au unasikika taarifa za kuugua, watu wanaombea ufe, wananchi wanakuombea ufe, wananchi wanasema bora uondoke, bora ufe, unakufa lini? Mungu akuchukue. Na nyinyi kama viongozi wa serikali, tunapozungumza kama watumishi wa Mungu, hii ni picha mbaya, dalili mbaya. Mioyo ya watu inaanzaga taratibu, ugaidi unaanzia ndani. Unafikiri ni nini hicho? Watu mnaanza kuwatengenezea ugaidi taratibu, yaani kitendo cha kushangilia mtu kufa, kitendo cha kushangilia mbunge kufa, Mtanzania kushangilia rais kufa, Mtanzania kushangilia mbunge kufa, Mtanzania kujikuta hana huruma tena. Tanzania hii sasa hivi Watanzania wengi hawana uoga wa kifo. Kifo Tanzania kimeanza kuonekana kitu cha kawaida. Kwa nini viongozi mnataka kutufikisha hapa? Kiongozi ni yule ambaye anayeonyesha upendo na huruma kuhusika kwa watu ambao wanaowaongoza. Kiongozi bora ni huyo, anaonyesha huruma, anaonyesha kusikitika, hata kama haimtouch, lakini sasa hao ndio unaowaongoza. Onyesha ushirikiano, hata kiunafiki basi fanya. Kama kiongozi utaona majanga yanatokea, labda kwa upande wako yakawa kama ndio yanakupinga, halafu baada ya hapo ukaonyesha tu kama Don't care, yani kama ujari, unatengeneza hatari, unatengeneza ugaidi wa taratibu mioyoni mwa wananchi unaowaongoza. Kwa unazungumza kama mtumishi wa Mungu, ni hatari sana hii ambayo tunaendelea nayo. Viongozi mlioko kwenye madaraka kwenye ngazi fulani, mnatupeleka kwenye unyama, mnatupeleka kwenye ushetani. Yaani ile hofu ya mwenzetu kuondoka haipo. Sasa tukishafika hivi, kuna magaidi yanaanza kutengenezeka. Watoto wanaokuja huko mbele watakuwa hawana hofu ya jambo lolote. Kuchukua mtoto na kupiga risasi watu ni kitu cha kawaida, sababu mmepanda wazee, nyinyi wazee mlioko huko, nyinyi viongozi mnapanda sumu. Onyesheni huruma na ushirikiano wakati wa matukio. Sasa nisikilize vizuri. Mbinu ambayo imeendelea kwenye Tanzania yetu hii, ipo mbinu ambayo imeanza kutumika. Mimi nawaomba kama viongozi wa serikali, kama kuna kiongozi yoyote anataka kutumia mbinu ya zamani ambayo sio ngeni kwenye tawala zote zilizopita, kuna mbinu ambayo huwa inatumika kuwasaulisha wananchi maumivu. Mbinu hiyo inatumika ni mbinu ya kuwaletea burudani. Nadhani tumeona hapa kuanzia jana, wanamuziki walikuwa kabisa hawajajihusisha na maumivu ya Watanzania, na mwisho wa Tanzania wakati wao hawakujua wanamuziki hao kwamba wanaoweza kuwapatia maisha yao ni wananchi. Sasa hawakuhusika nao, hawakulia nao, na ndio maana wananchi wamejikuta wamekataa kuwasapoti wanamuziki. Sasa kitendo hicho tayari hii nguvu imeanza kutumika, wanamuziki wameanza kurejea tena, na hii inaweza ikawa mbinu ya tawala za duniani ambazo zinatumika kutumia burudani, kutumia michezo kufunika maumivu ya watu, kufunika hoja za watu, kufunika malalamiko ya watu. Hizi mbinu zimetumika sana kati ya tawala mbalimbali duniani. Serikali za kiulimwengu zinapoona kuna madai mengi makubwa makubwa kwenye taifa, ndipo sasa serikali nyingi duniani hutumia mbinu za kufunika kupitia burudani, aidha mpira, kwa sababu watu wengi wanapenda mpira. Unakuta hapa kuna mechi inaendelea. Nilishangaa nikasikitika kwamba taifa linapita kwenye shida, lakini kunatangazwa mechi na anayetangaza ni kiongozi kabisa wa serikali mkubwa, anazungumzia watu waende kwenye mchezo wakacheze mpira, mechi ya Simba labda na Yanga. Inaonyesha ni namna gani, yani hata kama waliokufa wamekufa katika mazingira ambayo si mazuri katika upande wa utawala, lakini hii ni hatari sana. Sasa hizi mbinu zinazoweza kutumika zinakuwa kama zinafunika. Tuchambue na kuangalia matatizo ya wananchi. Hauwezi ukayamaliza yote kama kiongozi, lakini ni vizuri kuangalia ni wapi ambapo kuna kujikwaa, ni wapi mika nini, tuyatatue kwanza kuliko kuangalia kuyafunika kupitia burudani. Leo tunaangalia hapa, kuna kwenye mitandao sasa tunaona Kajala pamoja na Harmonize. Hii ni kapu ambayo ni mahusiano ambayo yalikuwa hayapo, lakini ghafla kwa haraka haraka ukitazama ni kama siasa hii ya kwenda kufunika vile vitu ambavyo wananchi wanavidai, wananchi wanavililia. Sasa hivi vitu inaweza ikatumika burudani, inaweza ikatumika burudani kwa ajili ya kufanyaje? Kufunika hivi vitu, yaani kufunika mambo ambayo mioyo ya watu ina maumivu bado. Unaweza ukatumia klabu za mpira Simba na Yanga. Wanamziki tusitumike kwa ajili ya kufunika mambo muhimu kwenye taifa letu, tunafanya kwa ajili ya kizazi chetu kijacho. Nyinyi wanamziki mjifunze kupitia hili tukio lililotokea katika taifa letu la Tanzania. Mmejifunza nini? Msitumike na wanasiasa ambao wanasiasa wanakaa kwenye viti vyao, wataondoka, nyinyi mtabaki na wananchi wenu. Sasa msitumike, msiendelee kutumika kwa ajili ya kufunika vilio na maumivu ya Watanzania. Msitumike nyinyi wanamuziki wakubwa, nyinyi ndio mnatakiwa kuwa sauti ya wananchi wenu, sauti ya mabosi wenu.
Msitumike kwa ajili ya kufunika maumivu, msitumike kwa ajili ya kufunika madai ya wananchi. Lieni na wananchi ambao ni mabosi wenu wa miaka nenda rudi. Hii mifumo tawala nyingi duniani zimekuwa zikitumia. Kwa hiyo ninaomba kama labda tumeona hii headline zimeshika kuanzia jana, Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Ukiangalia mtandaoni sasa hivi utaona ni posti za Harmonize na Kajala zimerudi kwenye mtandao, na watu katika njia hiyo wanaweza kusahau maumivu, wanaweza kusahau kitu ambacho walikuwa wanakililia. Hii inaweza ikawasahaulisha, lakini nawasihi wanamuziki, kama kuna jambo ambalo litaendelea katika taifa hili, na waomba kwa hekima kama mtumishi wa Mungu, mimi silalii upande wowote wa chama chochote, msitumike kufunika maovu, msitumike kufunika maumivu, msitumike kufunika vilio vya wananchi wenu, vilio vya mabosi wenu. Nisikilizeni wanamuziki, nisikilizeni wakina Diamond, nisikilizeni wakina Harmonize, nisikilizeni wakina Nandy, nisikilizeni wakina Gigy Money, nisikilizeni wakina Alikiba, nisikilizeni wakina Rayvanny, kina Zuchu. Hatutaki tuingie kwenye anguko tena lililotokea, hatutaki tuingie tena kwenye matatizo yaliyotokea. Msitumike kuweza kufunika mabaya, msitumike kuendelea kufunika, yani mkatumika kwamba mfanye kiki fulani ili kufunika kitu fulani. Msisubutu, mtaingia kwenye hatia. Damu na vilio vya watu wanaolia kimya kimya ndiyo vitaweza kupotea kwa njia hiyo, lakini ninyi mtakaotumika mtakuwa na dhambi mbele za Mungu. Hapa ninaongea kama mtumishi wa Mungu, naongea sasa kuzungumza na ninyi wanamuziki wenzangu, kwa sababu kama vilio vya wananchi na Watanzania na watu wa Mungu na kanisa na misikiti vikafunikwa juu juu kwa sababu ya kitu fulani, havikufanyiwa kazi, anguko hilo ambalo litakalokuja mbele ni zaidi ya hili ambalo limetokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu mnaweza mkatumika wanamuziki mkafunika haya yaliyotokea hapa yakapita juu juu bila kufanyiwa kazi, bila kutekelezwa mambo kadha wa kadha. Kuna watu wakafunika haya mambo kwa faida zao yakapita, lakini ninyi mliotumika mkawa na hatia kwenye maisha yenu na watoto wenu. Kwa mimi nawaomba kama mtumishi wa Mungu, ni mwanamuziki mimi mwenyewe nina njaa ya hera, lakini kaeni tukijua kwamba hili ni taifa ambalo tutawaacha watoto wetu kwenye taifa hili, tutakufa, tutawaacha watoto wetu kwenye taifa hili. Kama mtatumika kwa ajili ya kufunika funika haya mambo, watu watakaokuwa wanaowazia wenye kujinufaisha kwenye taifa hili wataendelea kufanya yasiyokuwa mema katika taifa hili, kwa sababu ninyi mtatumika, yatawatesa watoto wenu. Kwa nawaomba sana tujifunze kupitia hili janga kama mtumishi wa Mungu, msitumike kufunika maovu katika taifa la Tanzania. Msitumike kwa njia yoyote, usiongwe na mwanasiasa, usiongwe na mkuu yeyote, usiongwe ukafanya kiki ili upate shilingi milioni 1, milioni 2, lakini kuna maelfu ya watu, kuna damu za watu zitapotea. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo mzizingatie sana wanamuziki. Tumeona wasanii wakirudi kwa nguvu mno, nyimbo mpya, mahusiano ya mastaa yakichukua headline. Mfano Harmonize na Kajala. Sasa hivi kumeanza yale mambo ya mapenzi mtandaoni, vicheko, vichekesho, trending mbalimbali. Sasa msihame kwenye haya mambo, ni ya msingi kuyazingatia na kuyafanya, lakini yasiwahamishe kwenye kudai usawa, kwa sababu kama hatutamaliza hili jambo tutaenda kuanguka zaidi ya hapa. Mimi siongelei siasa, hii siyo siasa. Mimi naongelea maisha na lifestyle ya uhalisia, mchungaji, nabii, mwimbaji, rais, kiongozi yote. Hii ni lifestyle ya maisha ya mwanadamu naongelea. Sasa kama haya mambo, maswali ya haki hayajapata majibu, maumivu ya watu bado yapo, lakini yataanza trending, zitaanza Kajala sijui na nani, Diamond sijui na nani, Gigi sijui na nani, Rayvanny, Harmonize, Alikiba imefanyaje? Na wasii sana. Maswali ya haki hayajapata majibu. Maumivu ya watu bado hayapo. Hapa ndipo tunapaswa kujiuliza, je, taifa litapona au linasahaulishwa? Ni kutengeneza bomu lijalo lenye kutisha zaidi. Msikubali mtumike kulisahaulisha taifa. Mnasahaulisha, mnapanda jambo ambalo litatesa watoto. Tufanye kazi za kimziki sababu ndio kazi zetu, na mimi sishabiki watu wasifanye kazi ya mziki. Fanyeni kazi, ni kazi zenu, fanyeni kazi, lakini msihame kwenye lengo lenye msingi juu ya ujenzi wa taifa na kulirudisha kwenye msingi. Msisahau, watu wakiumia muda mrefu, najua ni huu ni ukweli, huchoka, hutaka kupumua, hutaka kusahau, huanza burudani, huanza kuwaza burudani, hupunguza mawazo, inazima hasira, inafunika maumivu. Hii inamaanisha tu hisia zimetulia, ila hisia tu zimetulizwa. Watu wanapochoka, wanapozungushwa muda mrefu, wanapolia muda mrefu, na mwisho wa siku huanza kutumia hizo mbinu, kwa sababu hizi ni mbinu za kijamii. Uhalisia wa kijamii ndivyo unavyokuwa. Watu huchoka sana wanapodai haki muda mrefu, wanapopiga kelele jambo hili lelelelelelele. Sasa kutafuta mahala basi pa kutulizia, kupoza. Watanzania wenzangu, nisikilizeni vizuri. Amani bila haki si amani ya kweli. Kimya bila ukweli ni hatari. Kusahau haraka kunafungua mlango wa kurudia maumivu. Taifa lisilokumbuka lilipoanguka huanguka tena zaidi. Nisikilizeni vizuri wanamuziki, nataka niwape ujumbe huu. Mna sauti, mna ushawishi, watu wanawaangalia. Imbeni kwa hekima, kwa huruma, kwa wakati unaofaa. Msitumike, msifunike maumivu kuzima maswali ya haki. Mziki uwe tiba, sio ganzi. Naomba mnisikilize ninachokizungumza, na haya yote myafanyie kazi nyinyi wanamuziki. Nimeasisitiza kwa kina kama mtumishi wa Mungu. Imbeni kwa hekima, mziki utumike kama tiba, lakini usitumike kuwa kama ganzi ya taifa, ganzi ya wanaolia, usitumike. Naomba nizungumze basi na serikali yangu ya Tanzania. Burudani inaweza kutuliza watu, lakini haiwezi kutibu majeraha. Nazungumza hapa na serikali. Burudani inaweza ikatumika kutibu majeraha, kutuliza watu, lakini haiwezi kutibu majeraha ya watu walioumia. Suluhisho la kweli ni nini? Ni ukweli, haki, uwajibikaji. Taifa halijengwi kwa kusahaulisha, linajengwa kwa kukubali ukweli, kwa kukabiliana na ukweli. Taifa leo tunaweza kucheka, leo tunaweza kuimba, lakini tukisahau haki, maumivu hayajaisha, yamefunikwa tu. Haki ikikaa kimya, historia huanza kuandika tena kwa damu, inajirudia tena kwa mara nyingine. Nimezungumza sana na wanamuziki, nimezungumza na Harmonize, nimezungumza na Kajala, nimezungumza na Bongo Movie, nimezungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili na wasi, msikubali kutumika kufunika maumivu. Naipenda Tanzania, napenda viongozi wanaosimamia kweli. Mungu awabariki. Mimi sina chama, lakini najaribu kuwakumbusha.